Acha nikuambie ni kwa nini watu wengi wanaogopa lugha ya Kiswahili. Jambo la kwanza ni kwa sababu wao wanadhani kwamba kuzungumza Kiswahili kizuri au kuwa na umilisi wa lugha ya Kiswahili ni kutumia misamiati ama kutumia maneno magumu, kutumia maneno ambayo pengine yatawatisha watu ama unaona kwamba haya maneno unapozungumza maneno kwa maneno mazito mazito ambayo wengine hawataelewa, basi huko ndio kuzungumza Kiswahili, basi hapo utakuwa umenoa. Kuzungumza Kiswahili ama Kiswahili kizuri ni kutambua ngeli. Yule ambaye anazungumza Kiswahili kwa ufasaha ni yule ambaye anatambua ngeli ya Kiswahili na anatumia maneno tu ambayo si magumu vile, lakini unapoendelea kuwa, maanake kila kitu kinakua. Hata mtu tuseme katika maisha kuna kukua. Unapokuwa mtoto kuna kiwango ambacho unasonga. Kwa hivyo katika Kiswahili usijilinganishe na kiwango cha mwenzako, manake yeye tayari pengine kiwango ambacho amefika, yeye pengine ni mtu sasa, ni mtu utaweza kulinganisha na pengine na mzee wa miaka 80. Wewe wakati una miaka 30, manake pengine kiwango chako ni cha chini. Kwa hivyo ni kiwango chako ni kile cha chini, huwezi tumia misamiati ama maneno mazito mazito ambayo hauyaelewi maana. Manake wengine anapata kwamba kuna swala hili kwamba wanatumia maneno ama wanatumia misamiati ambayo hawaelewi maana. Manake tu ameona mwenzake akitumia. Nikupe mfano wa neno moja kama shauku. Shauku haimaanishi wasiwasi. Unajua wengi huchukulia kwamba ukisema nina shauku kwamba nina wasiwasi. Hapana. Shauku ni kumaanisha hamu. Nina hamu. Kwa hivyo ni maneno ambayo watu wengi wanatumia ndivyo sivyo, manake wameona kwamba wengine wakitumia neno hilo shauku, na hivyo inakuwa ni tatizo sana katika jamii kuweza kuzungumza Kiswahili ambacho ni Kiswahili sanifu ama niseme ni Kiswahili kwa ufasaha. Maanake wengi huzungumza tu Kiswahili kwa sababu mwenzako amezungumza, ametumia neno fulani, unaona unatumia hilo neno. Kwa hivyo pengine nadhani kwamba pia wewe pengine ni mmoja wa wale ambao hutumia neno shauku kumaanisha kwamba nina wasiwasi. Hapana. Wasiwasi ni tofauti sana. Nina wasiwasi, una jazba pengine, yani kuna kule umetetemeka, kitu kama hicho. Hiyo ni jazba ama uko na wasiwasi, kitu kama hicho. Lakini wakati unaposema kwamba nina shauku, na shauku nina hamu, nina hamu ya kufanya nini? Hamu ya kufanya kitu fulani, tuseme mfano. Hiyo ndio hamu. Na kuna maneno mengine mengi ambayo wengi wetu tunayatumia lakini hatuyatumii kwa njia inayofaa. Tunazungumza Kiswahili ambacho ni shalabela, Kiswahili ambacho si Kiswahili vile vile. Yaani tunaharibu lugha ama tunaboronga katika lugha. Na hivyo wacha nikushauri kwamba leo usitumie maneno magumu kumaanisha kwamba ama misamiati migumu ya lugha ya Kiswahili ambayo hauielewi maana kumaanisha kwamba sasa wewe ni gwiji katika lugha ya Kiswahili. Lakini kuna kukua na kuna kukomaa katika lugha ya Kiswahili ama katika uzungumzaji, katika ulumbi mzuri wa lugha ya Kiswahili. Kuna mtu ambaye mkianza kuzungumza naye hata hawezi maliza, tuseme hata ni hawezi akazungumza tu kwa ufasaha sentensi moja tu ya Kiswahili. Lazima maneno ya Kiingereza yatakuja ndani ama kuna kule kuchanganya msimbo kule. Kwani atazungumza Kiingereza na Kiswahili. Naomba kama useme tukutane, unasema wale utasikia anasema to meet. To meet tayari umechukua tu ni Kiswahili, meet ni Kiingereza, to meet kesho. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tayari anaanza kuchanganya msimbo kwa sababu maneno ya Kiswahili ambayo anataka kuyazungumza yanapotea. Na hivyo anataka kutumia neno ambalo pengine halipo na moku, na ndio lugha ambayo pengine ipo sasa, ndio lugha ambayo inatumika sana na vijana hasa ama kizazi chetu hiki. Na hivyo pengine ningekushauri kwamba usitumie maneno magumu kumaanisha kwamba wewe ni gwiji katika lugha. Na pia pengine ni kutoe kasumba kwamba Kiswahili cha pengine Kiswahili ni kigumu. Unajua wengi husema Kiswahili ni kigumu, na kuuliza kwa nini useme Kiswahili ni kigumu wakati ni lugha ambayo umeifanya katika shule ya msingi, shule ya upili, hata pale nyumbani pengine lugha ambayo mnaizungumza sana ni Kiswahili. Hata kama ni Kiswahili shalabela ambacho ni Kiswahili si kizuri, kile Kiswahili tuseme cha kutoka mkoa fulani, kama ni magharibi, kama ni mashariki, kama ni wapi, kuna lafudhi na kuna lafudhi ni ile accent, kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo pengine yanakuathiri katika matamshi yako ama jinsi unavyozungumza lugha ya Kiswahili, unaharibu, unazungumza shelabela tu, lakini angalau shuleni umesoma Kiswahili. Kwa hivyo unaweza ukakitumia kile Kiswahili ambacho ulikisoma shuleni katika maisha yako ya kawaida, katika uishi yako ya kawaida. Usisubiri kwamba, usiseme kwamba nilisoma yaliishia pale vitabuni, manake hapo ndipo tunapotea. Naam. Nadhani kwamba tutoe ile kasumba kwamba lazima utumie misamiati mizito mizito, misamiati ya kutisha ambayo pengine hata wewe mwenyewe hauelewi maana, ndio kumaanisha kwamba unakifahamu Kiswahili. Naitwa Wilberforce Wanyonyi, nashukuru kwa kutazama video hii. Na nadhani kwamba tutazidi kujifunza kadri siku zinavyosonga.
Asante.